Tunachotegemea kwanza ni amani iendelee kuwepo. Kwa hiyo mahusiano ya wakulima na wafugaji yanatakiwa yaendelee kuboreka. Mwaka jana kulikuwa na migogoro kadhaa, tunaamini mwaka huu migogoro hii inatakiwa iondoke kabisa. Kuna viashiria kwamba kuna uchochezi unatoka wilaya za jirani. Ni rai yangu kwamba mwaka huu watu wote wajitahidi kupata mbegu kutoka kwenye makampuni ya mbegu ambazo zimeboreshwa, kwa sababu mbegu za kienyeji zinazopandwa hazileti mazao ya kutosha, lakini wakati huo kuna zingine zinakuja na magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kupata mbegu na tukalima mashamba madogo, mashamba yanayoweza kuzalisha sana. Sio kila mwaka unafyeka shamba jipya. Ni ombi langu tu wakulima wasifyeke mashamba mapya, wajitahidi kuyafanya mashamba walio nayo sasa hivi kwa kutumia utaalamu uliopo. Kuna afisa kilimo hapa, tuna maafisa ugani. Tunaamini tu kwamba wakitumika vizuri hawa tunaweza kufikia mahali pazuri. Mtu anaweza kulima ekari moja akapata gunia 20 badala ya kulima ekari 100 ukapata gunia 40. Sasa sielewi hizo 100 nguvu uliyopoteza ungeshughulikia kuliboresha tu shamba lako la ekari moja na ukafanikiwa. Kwa hiyo watu wetu wanatakiwa wapate hii elimu sasa. Watu wengi kila mwaka wanafyeka shamba jipya. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba wakulima wajitahidi kuhakikisha kwamba wanatumia mbegu za kisasa, lakini wanalima mashamba madogo wanayoweza kuyamudu ili kuweza kuhakikisha kwamba uzalishaji ni wa kutosha. Sio ukubwa uwe proportional uzalishaji, hapana. Shamba dogo kwa sababu ya uboreshaji na kilimo cha kisasa itoe production kubwa. Hii ndio mambo ninayosema. Lakini vile vile nitoe rai kwa mahusiano ya wakulima na wafugaji yaendelee kusimamiwa kwa ukaribu. Sisi kama wilaya tutasimamia sana. Kamati yangu ya ulinzi na usalama imejipanga kuhakikisha kwamba migogoro yote inayoibuka, kwenye migogoro kuna kitu wanaita silent stage. Kwenye pale mahali ambapo bado kuna latent stage ya hiyo mgogoro, tunahakikisha tunauzima kipindi hicho. Na ninaamini kwamba migogoro hii itapungua kadri inavyowezekana. Na wale wanaojihusisha katika kuibua migogoro, nafikiri ni muda sasa tutakuwa tumechoka kuwavumilia, tutaanza kushughulika nao kwa ukaribu zaidi. Hatutaki watu wanaoibua migogoro na tumekwisha wafahamu, tutaanza kushughulika nao kuhakikisha kwamba migogoro hii inakwisha.